Al-Bukhari an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu. Imam al-Bukhari, Mwenyezi Mungu amrehemu, amepokea hadithi kutoka kwa sahaba anaitwa Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Bwana Mtume rehema na amani zimwendee alisema, innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo ya mwanadamu hupewa thamani jinsi yalivyomalizika mwishoni. Mwisho wa matendo yake ndiyo thamani ya yale anayoyatenda mwanadamu. Kama uliyamaliza vizuri, wallahi ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu atakuridhia pale mwisho, na kama umemaliza vizuri, Mwenyezi Mungu anaweza ingalau akakusamehe kwa yale aliyotangulia. Lakini ukianza vizuri ukamaliza vibaya, wewe anta khasirun, wewe umeharibikiwa. Hii hadithi Waislamu ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alieleza, ni kipande kidogo hicho nimesoma, lakini hadithi ni ndefu. Mtume alayhi salatu wassalam alisema, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna wa huwa min ahli an-nar wa ya'malu bi'amali ahli an-nari wa huwa min ahli al-janna innama al-a'malu bil khawatim. Hakika mtu anaweza kuonekana mwanzoni anafanya matendo mazuri yakawapelekea watu wamdhani ni mtu wa peponi,
Na hali ya kuwa huyu ni mtu wa motoni, kwa sababu atamaliza vibaya, anakwenda motoni. Na mtu mwingine anaweza akatenda matendo watu wakamdhani ni mtu wa motoni kwa jinsi ametenda, wakaanza kumhesabia kwamba ni mtu wa motoni, na hali ya kuwa ni mtu wa peponi, kwa sababu atamaliza vizuri. Mtume akamaliza ili neno la mwisho ndio la kuonyesha faida ya kumaliza matendo yako na hasara ya kumaliza matendo yako. Innamal a'malu bil khawatimi, hakika matendo thamani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitoa kwa mwisho ulivyokuwa. Haangalii ulianzaje, je, umemaliza vipi? Ndio Mtume anasema. Na hii hadithi hivyo ndivyo imekuja kwa Sahih Bukhari, kwenye Musnad ya Imamu Ahmad, Mtume alayhi salatu wassalam, ikaja riwaya ya kuweka wazi zaidi, na hadithi hii ina kisa, ilikuja kwa sababu fulani, kuna sababu ilitokea ndio Mtume akasema haya maneno. Imeelezwa kwenye Musnad ya Imamu Ahmad. Ni kisa gani? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na maswahaba wake vitani, wanawapiga vita maadui wa Uislamu. Katika Waislamu akawa ameshiriki mtu ambaye alionekana uwanjani vitani shujaa sana, anapigana sana, saa zote yuko anapigana. Maswahaba wakamtazama juhudi zake, wakaja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, mwambia Rasulullah, ona huyu mtu yubli balaan shadida, anaonyesha ushujaa mkubwa sana. Mtume akaigeuka akamtazama ule, akamuona, akawaambia huwa min ahli nnar, ule ni mtu wa motoni. Ajabu Waislamu, vitani kwenye jihadi anapigana huyu mwalimu wa umma, wama yantiqu anil hawa, hasemi akilini mwake yeye, kila anachosema ni wahi. Kamwangalia ule ni mtu wa motoni. Na hichi ingelikuwa leo, sisi watu wa leo sidhani tungemsalimisha Mtume siku hiyo, tungembisha, mtu anapigana ndio tungesema sisi. Lakini masahaba wao wakimsikia anasema ni sam'an wa ta'atan, hawakuwa wanahalifu kile amesema Mtume. Katika maswahaba mmoja asema fatabatuhu, Fatabatu rajula, mimi nikamfatiliza ule mtu nione naba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule jamaa kuja kwake vitani, watu wanaenda kupigana kwa ajili ya nini? Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Ili ni jawabu Mtume alijibu kwenye ulizo aliulizwa. Aliulizwa Mtume sallama, hadithi hii pia iko kwa Imamu Ahmad, ya Rasulallah, arrajulu yuqatilu shaja'atan warrajulu yuqatilu hamiyatan ayuhuma fi sabilillah. Mtu anakwenda kupigana aonyesha watu ushujaa wake, na mwingine anakwenda kupigana kwa ajili ya kuihami dini. Nani katika hao anayepigana kwa ajili ya Mungu? Jawabu la Mtume ni kalima jamia mania, hutoa neno ambalo linamuingiza kila anayestahili kuingia na linamtoa asiyestahili kuingia. Hakusema huyu ndio kwenye sabili la wala huyu hayuko kwenye sabili la. Akasema hivi, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Mtu atayekwenda vitani kupigana ili dini ya Allah ndio iwe juu, huyo ndio yuko kwenye sabilillah. Kwa hivyo hii ni kaida mutarida kwenye kazi zote. Wewe ni daia, unawalingania watu ili wafate dini ya Allah, ndio wango, uko kwenye sabilillah. Lakini ukilingania kwa sababu kwa faida fulani, upate cheo fulani, wao uko kwenye sabilillah. Ni kaida ya Mtume. Kwa hivyo ndio Mtume alionyesha nani anapigana kwa ajili ya Allah. Sasa huyo mjini watu walivyoeleza habari za mashujaa miongoni mwa masahaba, yeye alisema wana ushujaa gani wale? Acha mimi nitakwenda vitani, nitaonesha mfano, nitapigana vita ambayo hakuna mtu ameshapigana kama mimi. Mjini kule ametangaza. Kwa hivyo alipokuja vitani, ndio maana alionekana anafanya ushujaa si wa kawaida, ili akirudi kule waseme bwana, huyu ni kiboko huyu. Sasa ubovu wa bahati, adui akawahi kumgusa kwa silaha. Yeye alionyesha kama hakuna hata silaha ya adui itamgusa. Sasa ikiwa ameshapata donda, ushujaa kule mjini ataueleza. Akaona kule itakuwa ni aibu. Sasa la kufanya hapa mimi ni kukimbia hiyo aibu, nisirudi mzima huko. Akajipiga kisu, akajimalizia maisha yake. Sasa umeona tukio, sahaba kumbe amefuatilia akaona namna jamaa amemaliza maisha yake, akarudi hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika mbele ya Mtume, wallahi akapiga goti akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. E Mtume, nashahidilia kwamba hakuna mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wewe kweli ni mtume wa Mungu. Ina maana alikuwa hajatoa shahada eh? La, anaongeza yakini kwenye yakini aliyokuwa nayo, yani anazidisha uhakika kwamba huyu ni mtume wa Mungu, yale aliyosema yametokea. Na haya si kwamba ni mtume peke yake au ni usahaba, bali ndio sera ya watu wema. Nabii Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia kwamba Allah anafufua, Ibrahim alimwambiaje Mwenyezi Mungu? Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Kumbuka e Mtume Muhammad, na uwakumbushe umati wako habari za Nabii Ibrahim alivyomwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu nionyeshe utafufuaje waliokufa. Ina maana hamwamini Mwenyezi Mungu? Na ndio ulizo Mungu alimuuliza, qala awalam tu'min. Allah alimuuliza, ina maana hauamini? Qala bala, wala Mola wangu mimi naamini, Walakin liyatmainna qalbi, lakini nataka uhakika uganda rohoni mwangu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu anamwambia fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk, chukua ndege wane, chana chana wale ndege uwasambaze kwenye kila mlima uweke, kisha ubaki na vichwa. Thumma du'uhunna yatina kasaya, kisha ita wale ndege utawaona kwa sekunde wamerudia kuwa wazima na wamekufuata. Hii ilifanya nini? Mwenyezi Mungu alitaka amuoneshe Ibrahimu yakinan uwezo wake jinsi uko. Na Ibrahimu alivyoona, qala alam anna Allaha azizun hakim, alisema kwa kweli naamini Mwenyezi Mungu ni mshindi wa kila kitu, hakuna kitachomshinda, na ndio mwenye hikma ya kila jambo. Kwa hivyo huyu sahaba alipokuja kwa Mtume akasema, nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wewe Muhammad ni mtume wa Mungu. Jamani, nifuatilie ya Rasulullah, yule jamaa ambao ulisema ni mtu wa motoni, mimi nifuatilia. Fa idha huwa yaktulu nafsahu, nimeona jinsi anajiua, nimeona jinsi anajimaliza maisha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-jannati fima yara an-nasu wa huwa min ahli an-nar, wa ya'malu bi'amali ahli an-nari fima yara an-nasu wa huwa min ahli al-janna, innama al-a'malu bil khawatim. Katika riwaya nyingine, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta la yakunu bainahu au ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha, والرجل لا يعمل بعمل أهل النار حتى لا يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها، إنما الأعمال بالخواتيم. Kwa hivyo yote ikaja kuonyesha kwamba mwisho ndio unaangaliwa. Mtume akawaambia, sikilizeni, mnaweza kumuona mtu ana kasi ya kufanya matendo ya watu wa peponi kwa macho yenu mnavyoona nyie, lakini kumbe huyu ni mtu wa motoni mbele ya Mungu. Atabadilika huyo afanye matendo ya watu wa motoni. Na mnaweza kumuona mtu ana kasi ya kufanya matendo ya watu wa motoni mpaka mkamhukumia moto kwa macho yenu, lakini kwa Mwenyezi Mungu kumbe ni mtu wa peponi. Atabadilika. Mwenyezi Mungu anayathamini matendo ya watu mwishoni. Mwishoni mtu anaweza akatenda matendo umri mzima. Mtume akasema mpaka baina yake na kifo kumebaki dhiraa moja tu. Dhiraa ni kama santimetre 20. Sasa ukiangalia santimetre 20, wewe mzima una metre ngapi? Wewe mzima unaweza na metre 170. Sasa utoe metre 170 uishi umri wa sawa na metre 160 na metre 150, pabakie santimetre 20. Bimaana kama una umri wa miaka 60 unaweza ukatenda matendo ya peponi miaka 58, lakini miaka miwili ya mwisho kueneza miaka 60 ukaharibika, ukatenda matendo ya motoni yakaharibu miaka 58. Na unaweza ukatenda matendo ya pepo ya motoni miaka 58, ile miaka miwili tu dhiraa kwenye umri mzima, ukatenda matendo ya peponi yakabadili yale miaka yote 58 iliyopita. Mwisho ndo unathamini matendo yako. Alimamu Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi, hii hadithi ameifasiri kwenye kitabu Jami' al-Ulumi wal Hikam, akatoa mifano mingi tu ya kuonyesha kwamba mtu anaweza akabadilika, akatoa katika watu walikuwa wanatenda matendo ya peponi akawa katika watu waliokuwa wenye kutenda matendo ya motoni. Akatoa baadhi ya mifano, akasema ili jambo ni wake liko. Kwa nini? Akasema sababu kubwa, alquwa Fil a'mal, nguvu inayomsukuma mtu kufanya yale anayoyafanya. Idha kanat min dakhili nafsihi, ikiwa nguvu inayokubadilisha wewe na inakusukuma kutenda matendo yako ni rohoni mwako, fasatakunu nihayatuhu nihayatan hamidatan, mwisho wake utakuwa mzuri. Wa idha kanat alquwwatu alba'itha min alquwa alkharijiyya, ikiwa nguvu inayomsukuma kufanya hayo matendo ni nguvu ya nje, fasatakunu nihayatuhu nihayatan mukhziya, mwisho wake utakuwa mbaya. Akaleta mfano, mzazi ni mkali, baba ni mkali, hapendi kuona watoto wasiyesali. Kwa hivyo miongoni mwa watoto akawa mmoja, la kama ukwenda kusali kwa huyu mzee wanauna amani, akaenda kuswali, sio kwa kuwa moyo wake umekinaika kuswali, lakini kwa sababu baba akimuona haswali atamtatiza, yeye akawa anaswali kwa kuchelea, baba asimtatizi. Au mfanyakazi anatajiri mtu wa dini sana, akaona maadamu hajajipamba na yeye kidini hatapata sifa nzuri kwa kiongozi wake wa kazi, akajipamba kidini kwa sababu kiongozi wake wa kazi wamuone kwa sura yao, watu wakimuona mashaallah, watampa janna. Lakini huyo mtu siku ile nguvu ambayo iliyomfanya aingie kwenye hiyo hatua itabadilika, au yeye atakuwa haitegemei tena ile nguvu. Yule mtoto hamtegemei tena baba, yeye mwenyewe ana uwezo wa kujilisha, amekushapata kazi, ana mshahara, amepanga kwake. Yule mzee hatamletea kelele. Huyu mnamwona ataswali, nguvu iliyomsukuma imekwisha, hatofanya kile kitendo tena, mwisho wake utarudi kule kwenye nafsi yake iko. Na yule alifanya kwa sababu ya kumheshimu kiongozi, basi kiongozi hamtegemei tena. Leo amekuwa na yeye ni boss, ana uwezo wake. Kwa hivyo na yeye yale yote aliyafanya kwa sababu ya ile nguvu hatoyategemea tena, atakwenda kule kwenye roho yake inataka. Ndio akasema ikiwa nguvu ilimsukuma mtu kufanya kitendo sio nafsi yake, basi mategemeo ya kudumu kwenye hicho kitendo hakuna, lazima atamaliza vibaya tu, kwa sababu ile nguvu ikiisha, kile kitu yule mtu naye atakiacha. Na ndio yule mtu mlimuona anafanya matendo mazuri, watu wakambashiria janna, kisha baadaye zile sababu zenye alikuwa anategemea hazitegemei tena, kisha kuwa na uwezo wake anapuuza yale yote, anakwenda kwenye nafsi yake ilikuwa tokea mwanzo ni kule ndiko anarudi, anafanya yale ambayo yanamridhisha kinyume na yale aliyofanya ya kumridhisha mtu mwingine. Na yule mwingine ambaye alifanya matendo ya motoni, kijana mashallah, kaingia kwenye vijana wenzake, wamemchukua kaenda na kundi la vijana, wamemvuruga mpaka wamemghilibu. Kijana akawa haswali, hanini, tabia mbaya nini, juu ya kundi iko nalo, na hana uwezo wa kulikimbia lile kundi. Kila siku wanampitua, wanakwenda nao, lakini kila siku akiachana nao anasikitika. Akiachana nao, hivi kwa nini mimi nafanya haya? Kwa nini mimi nafanya haya? Anajuta. Lakini asubuhi tena wanampitua, wanakwenda naye. Siku Mwenyezi Mungu atamwezesha huyu akenda mbali na hawa, wallahi hiyo siku ndio kubadilika kwake, anarudi kule kwenye nafsi yake. Ndio pale Mtume akasema mtu anaweza kutenda matendo ya motoni mnavyoona nyie, lakini rohoni mwake mbele ya Mungu ni mtu wa peponi. Zile nguvu zinazomsukuma zikiisha, anarudia kule kwenye nafsi yake iko. Ndio maana Waislamu, jitahadhari unapofanya ibada ya aina yoyote, msukumo wa kuifanya hiyo ibada lisiwi ni jambo halikutoka rohoni mwako, isiwi ni nguvu haikutoka rohoni mwako. Ukifanya ibada kwa sababu au kwa nguvu, umesukumwa na kiume fulani au mtu fulani umridhishe, sio kumridhisha Allah.
Hiyo ibada itakuwa ni dhalili kwako, itakuwa kwako ni udhalili, wala haitakuwa kwako ibada. Kwa hivyo tujaribu kuyaweka matendo ya ibada, matendo ya kheri yametoka ndani ya nafsi zetu, ili tuhakikishe kile ambacho nafsi zimetuma tufanye, kwa sababu kile ambacho umesukumwa na nafsi yako ni vigumu kubadilika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndio hadithi hii Mtume sala sallama akawa amesema yale maneno, innamal a'malu bil khawatim, jamani, matendo ya mwanadamu mwishoni ndio Mwenyezi Mungu anayathamini, anayatazama, anayahukumu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa hizi siku 10 hiya khatimatu shahri, zinamalizia mwezi, Mtume alayhi salatu wassalam akazichukua tofauti na siku 20 zilizotangulia, akazichukua tofauti na siku 20 zilizotangulia. Na wewe ukizitumia kwa sura ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka pale utapojiweka mwenyewe, na ukizipuuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka kule ulipojiweka mwenyewe. Mkumbuke maneno ya Imam al-Hasan al-Basri tuloanza nayo, anasema inna Allaha azza wa jalla ja'ala shahra ramadhana midmaran li khalqihi yastabiquna fihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia mwezi wa Ramadhani huyu ni kipando, farasi alioiweka hapo kwa waja wake washindane ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fasabaqa qaumun fafazu, kukatokea watu wakawa wajasiri, wakafanya mbio zisizokuwa za kawaida, wakashinda. Hao wamefaulu. Lakini kukatokea wengine takhallaf, wao wakachelewa, wakafanya uzembe, fakhasiru, wakapata hasara. Sasa na sisi tukirudi nyuma tunapata hasara. Kwa hivyo Waislamu, mwezi wa Ramadhani unaumaliza kwa kasi ya matendo mema, kwa kujitahidi, kwa kuongeza juhudi, kwa kuongeza bidii, kwa kuonekana unafanya juhudi zisizokuwa za kawaida. Halafu kuna ibada mbalimbali zimewekwa mwishoni mwa Ramadhani. Miongoni mwa ibada hizo ambazo Mwenyezi Mungu alituwekea, kuna ibada ya itikaf aliyoifanya Mtume mwishoni mwa umri wake. Hiyo watu wameenda nayo siku 10 zote, mashaallah. Kuna ibada ya tahari Lailatul Qadr, watu kuvizia usiku wa Lailatul Qadr. Haiko itikafu, lakini anavizia aweze kupata usiku wa Lailatul Qadr, halali usiku wake, yuko mkesha kwa ajili ya kumwabudu Allah aupate usiku wa Lailatul Qadr. Kuna ibada ya kuzidisha kisomo cha Qur'an kwa wingi ndani ya mwezi wa Ramadhani zaidi ya kawaida aliyokuwa nayo katika siku 20 za mwanzo. Kuna ibada ya zakati al-fitr ambayo sasa muda wake ndio huyu umeanza kushuka, kuanzia tarehe 27 leo, 28 kesho, 29 ndio inakuwa akad, na iwapo tutafika 30 pia. Hiyo pia ni katika ibada za kumalizia malizia.